Kuna watu wako wanafanya contre campagne ya Uislamu. Mtu anakuja kwa malengo auaibishe Uislamu, achukue vitabu vya Uislamu aviunguze, avichome, kwa sababu hana elimu ya convaincre Muislamu aujue Ukristo, hana dalili ya kumfanya Muislamu aelewe Ukristo. Kwa anachokifanya atengeneze vita na Uislamu, kwamba nichome kitabu cha Uislamu, niunguze kitabu cha Uislamu, ili kwamba ionekane kwamba Uislamu hawana hoja. Tena Wakristo wote duniani, ikiwa mtaichoma hizi Qur'ani hizi zote dunia nzima, sisi Qur'ani hatuitegemei kwenye makaratasi. Qur'ani tunaitegemea kwenye kuhifadhi. Yaani mimi hapa nilipo na uwezo wa kuandika Suratul Fatiha, nikianza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, yote kichwani, aya 7 nasikia kichwani hapo. Akija Shekhe Abdurrahman kana Bakara yake, akija shekhe wangu hapo Abunanten hapo ana yake ni sana Imrani hapo, shekhe wangu naye ana zake aya, tunaziandika Qur'an kawa tuko nayo tena mpya kama ilivyokuwa kwenye makaratasi. Lakini hapa nikifanya tu examen kwa Kristo hapa, wasome aya 7 za mwanzo za Mathayo moja moja, hakuna Mkristo hapa anaweza akatoka hapa. Mathayo 1:1 mpaka sura ya 7 aya ya 7, samahani, hapana sura. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Hakuna Mkristo, hakuna mchungaji, hata pasta moja anahifadhi hiyo andiko. Lakini Muislamu sote hapa zile aya 7 ziko kichwani, juzu 30 ziko kichwani. Maana yake Waislamu sisi kitabu chetu tunakihifadhi. Yaani wewe ukichoma unajipa kazi bure, unapoteza gharama ya limeti na mafuta yako unapigia moto. Sasa kama Waislamu sisi kwanza tuna bahati ya kufanya mijadala na tunasilimisha chini kwa chini kwa mwezi, tukizunguka vijiji tunaweza tukaingiza Uislamu hata 20 kwa mwezi. Kama Uislamu tutakuwa na tabia ya uhuni wa kuchoma vitabu vya Wakristo, maana kwa mwezi tutakuwa tunaviunguza vitabu 20 kwa mwaka. Peleka hesabu yake, maana yake inaweza ikafikia kwa miaka 5 kontena 5 au 20 tumezichoma za vitabu vya Wakristo. Lakini kwa sababu dini yetu ya Uislamu imetufunza maadili ya kuheshimu kanuni za watu, licha hawa watu wao kwenye kufuru zao, sisi tuwalinganie kwa hoja, na hoja mnatumia ndio vitabu. Sasa unapochoma kitabu hiki cha Muislamu, nataka kuconvince kwa nini? Na yako unataka muaminisha, umlazimishi amini kitabu chako bila dalili.